The main gate wameweka probox, wamefunga. Tukaambiana turudi tutumie gate ya nyuma. Tukakuta pia gate ya nyuma imefungwa na wakakataa kufungua. Nikaambia driver simama, tukaingia kwa mguu kwa kamlango kadogo. Kuingia pale tukakuta wamejipanga. Hapo awali tulikuwa tumeambiwa kwamba wamejipanga na marungu, mawe, all those kind of weapons. Lakini tukasema tutafika pale, maana ni kazi yangu na ni wajibu wangu kama gavana wa Meru kuaddress assembly yetu ya Meru. Kuingia pale kuanza kusoma the speech, wakatoka nje wote. Speaker akasimama akasema kwa sababu hakuna quorum, basi tumeadjourn the house. Tukatoka nje. Toka nje kidogo wakaanza kurusha mawe na mmoja akarusha jiwe mpaka gari yetu moja haina windscreen. Tukakaa pale, polisi wamefanya kazi yao vizuri sana, wametusaidia maana the members walikuwa kabisa kabisa wameamua hatutafika pale ku address. To their surprise, tukafika tukawakuta. Na kufika kwetu hawakuwa wanataka kabisa, lakini tukafika. Nataka kusema hivi kama gavana wa Meru, past is over. Tunataka kusonga Meru, kusonga mbele kama wa Meru. Na ninasihi County Assembly members wa Meru waache kutumika kisiasa. Wakati wa siasa ulipita na Wameru wakaamua gavana ni mama. Na kama waliamua gavana ni mama, tuliokuwa tunashindana nao wapumzike, watulie, wangoje 2027. Tukutane kwa uwanja tena. Tuko na habari ya kwamba wanatumika vibaya kisiasa na senior politicians ambao sitataja kwa majina, wanajijua. Nataka kusema nini? Serikali ya mama iko imara. Naomba County Assembly wafanye kazi yao kama wajumbe, wapitishe mawaziri wetu. Wakimaliza kupitisha mawaziri, wapitishe budget tuweze kusonga mbele. Minus budget hakuna kazi itaendelea. Minus mawaziri hakuna kazi itaendelea. Na hiyo kasumba ya ati gavana wapatie nyinyi milioni 5 ndio mpitishe mawaziri, hiyo haiko na sitakubali. I will not bow to that. Sitakubali. Hawa mawaziri ni wa kaunti ya Meru na watafanyia Meru kazi. Kwa hivyo kama ilikuwa ni mazoea ama ni mazoea sijui, kwangu I'm not ready to part with any amount of money for you to do what you are supposed to do. I will not. Maana hiyo ni kazi yenu na mnapaswa muifanye. Number 2, mnasema oh, hatuoni governor, oh, she doesn't work with other leaders. Nimetembea over 20 once within Meru County kwa kipindi cha mwezi mmoja with big meetings. Na kila mkutano nimekuwa na mjumbe wa hiyo area. Kila mkutano nimekuwa na viongozi. Hamuoni gavana na tunashinda na nyinyi kwa mikutano. Majority leader tulishinda na yeye kwake full day. Yeye ndiye wa kwanza kuimba mapambano mapambano na kugonga gari kwa mawe. Ni aibu kubwa sana ambaye selfish leaders wanataka kuleta Meru. Na hatutakubali kutekwa nyara. Ni mapema sana kuanza kuitisha pesa hata kabla gavana hajalipwa hata mshahara. Itatoa wapi? Kwa hivyo naomba hiyo tabia ikome, na siko tayari to part with any coin to please any MCA. That is my position. That is my stand. Mnasema mpitishi sijui nini bila pesa, amfanyi nini bila pesa. Pesa itoke wapi na hata hamjapitisha bajeti? Itoke wapi? Kwa hivyo naomba heshima Sisi tuwajibike kwa mwananchi wa kawaida, tufanye kazi kwa heshima. Wanao.